Sasa wale askari wa kukodishwa kuua watu wako hapo. Sasa Kenya imefika pahali ukitaka kuua mtu, mmekosana kibiashara ama bibi na bwana mmekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi. Kila polisi 500,000. Hawa watatu walilipwa 1.5 million, wakaenda wakaua huyu mama. Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo. Nisipoambia Wakenya ukweli, hii Kenya Ruto ataimaliza. Tumemsimamisha kuimaliza kwa sababu ya mimi kumtangaza mapema. Nikinyamaza wiki 3, hii nchi atamaliza. Na sasa uzuri, wananchi ndio wananipatia maneno, wafanyikazi wa serikali, watu ya polisi wale wanaona maneno haiendi sawa sawa. Hii maneno ya huyu daktari anaitwa Dr. Victor Mutiso, na ni mzuri Kenyans to know. Huyo mama aliuawa kwa sababu kuna watu walikuwa wameiba shamba yake, walitaka kuuza 1.5 billion, wakaona ndio wauze, lazima auawe. That was the motive, kwa sababu huwezi ua mtu bila sababu. Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo, wanalindwa na Chief Inspector Mulwa, na yeye analindwa na Kimani Ichung'wah, ndio anamdefend asitolewe hapo. Sasa wale askari wa kukodishwa kuua watu wako hapo. Sasa Kenya imefika pahali ukitaka kuua mtu, mmekosana kibiashara ama bibi na bwana mmekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi. Kila polisi 500,000. Hawa watatu walilipwa 1.5 million, wakaenda wakaua huyu mama. Polisi wale ambaye wamekuwa trained to protect life and property, wale ambaye wanalipwa mshahara na Wakenya kulinda Wakenya, ndio sasa wako pale wanakodishwa. Ukitaka kuua mtu unawalipa, wanaenda wanaua mtu. Siku ulisikia kuna bunduki zimeibiwa siku ya Gen Z. Hakuna bunduki ziliibiwa, ni hao polisi walijifanya zimeibiwa. Siko hapo. Hizo sasa kwa sababu zimeondolewa kwa rekodi ya serikali, ndio hao police officers wanapewa, wanaenda wanaua watu. Huyu Chief Inspector Mulwa ndio mwenye kusimamia hao polisi. Ichung'wah ndio anamsimamia. Ile maneno yote yanafanyika hii Kenya ya uharibifu imepangiwa Kikuyu Police Station. Na ndio tunasema that police station must be dismantled. Tunataka kuambia IG atoe huyo OCS and all those police officers, na atuambie tangu hizo bunduki zilisemekana zimeibiwa, uchunguzi umefika wapi? Kwa sababu bunduki ya askari ikiibiwa, within 1 year we should have a report. Sasa juzi walikuwa wanataka kublame vijana wawili, moja ya bodaboda na mwingine ya gari, vijana ya jamii yetu. Wale ambayo waliua watu ni watu ya Murkomen, watu ya kwao, police officers. Polisi wakanitafuta wakaniambia hawa watu wanataka kufunikwa na Murkomen na DCI. Na ndio huyu DCI nikasema ni mtu ya cover up. Nikamtangaza. Akaamua sasa vile nimetangaza aende atangaze hao wawili, lakini aokoe polisi. Nikatangaza polisi na nikamwandikia inbox, nikampatia majina hayo polisi. Nikamwambia ukimaliza taarifa kama utangazi mimi nitatangaza. Akawataja. Wameshika tu mmoja. Huyu mmoja anaitwa Inspector Sang. Siku ya Thursday alishikwa hapo Thogoto. Murkomen akapiga simu akawachiliwa. Huyo mwingine anaitwa Collins Kiplagat. Alishikiwa pale on your way to Mombasa, pale Mazeras. Murkomen amepiga simu amewachiliwa. Sasa tunakuuliza DCI, these police officers are in Kenya, they are killers. Wameua daktari.
Wewe mwenyewe umesema ni hao walimuua. Kwa nini unawashika? Unaambiwa na Murkomen uachilie hao. Nimeona huyu Kindiki akisema, "Oh, sina shida na Riggy G ndugu yangu. Oh, siku alikuwa ofisi nilimheshimu. Tulikosana tu alipotoka akaniambia nitoke. Sasa Riggy G alitoka, si wewe ulimtoa? Sasa nikuulize wewe Kindiki, wewe uliniheshimu namna gani? Na siku nimemaliza pombe ilikuwa imeisha, haijaisha? Wewe ulitumiwa na Ruto kurudisha pombe kuua watu wetu, na alikuwa tu Ruto hataki hii jamii yetu hapa. Mchungaji, umesema mzuri, you have burdened over 300. Zile ripoti mimi napata, mimi saa ingine silali. Hii watoto wetu wote vijana wamekwisha. Kwanza kuna ingine ile toka tuligui ni mami igwite. Eh? Kamoja tu ya 50 shillings, watu watatu wakimeza chini. Kindiki ndio aliitwa na Ruto akiwa minister wa interior. Akaambiwa hii vita Riggy G anafanya ya pombe, sitaki mambo yake. Because Ruto alitaka iendelee vijana wetu waishi. It is Kindiki who alisambaratisha hiyo vita dhidi ya pombe haramu. So unasema uliniheshimu namna gani na kazi nilifanya ya kusaidia watu wetu, wewe ndio sambaratisha. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana ita mimi ndugu yako. Kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake. Unasema mtu ni ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake. So tuko na shida ya hii pombe.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.